Haya ndugu zangu, leo na story mbili tatu hivi za kuwapa tamtamu.
Bana, hili jambo ambalo tunalisikia sasa hivi kutoka kwa Mange Kimambi ni jambo ambalo itabidi familia ya Diamond Platnumz au familia ya Zuchu wakae chini na waweze kujadiliana vizuri kabisa, ili kama kuachana basi waachane vizuri kabisa, na kama kuendelea basi waendelee kwa tahadhari fulani, kwa sababu Mange leo ameweza kufunguka maneno mazito kabisa. Na kweli ukifikiria maneno haya ambayo Mange ameweza kufunguka kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz, hapa Mange ana pointi kubwa sana na itabidi asikilizwe vizuri kabisa. Na kwa bahati nzuri Watanzania wameanza kumshirikisha pia mama mzazi wa Zuchu na wanamwambia kwamba itabidi amshauri Zuchu maneno haya ambayo Mange Kimambi ameweza kuongea siku ya leo. Leo hii Mange anasema kwamba msanii Diamond Platnumz ana bahati ya kumpata mwanamke kama Zuchu ambaye ni mpole na anavumilia vitu vingi sana na vitu kama hivyo. Na unajua hadi sasa hivi kuna matukio mbalimbali ambayo Diamond Platnumz ameshampiga Zuchu, lakini Zuchu bado amemvumilia Diamond Platnumz, na ingekuwa ni mwanamke mwingine pengine angekuwa tayari ameshamwacha Diamond Platnumz miaka ya nyuma kabisa huko, lakini Zuchu bado aliendelea kung'ang'ana na Diamond Platnumz, akamuonesha mapenzi ya kweli licha ya changamoto mbalimbali ambazo wamepitia. Sasa leo hii Mange Kimambi anasema mwanamke wa aina hiyo ambaye siku zote anakuwa ni kama ameinama tu, na ujue huyu mwanamke anatunga sheria kwa sababu kuna maumivu ambayo hayaelezeki anapitia Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa kuna siku Zuchu atasema enough is enough, amechoka kabisa, na kuna maamuzi ambayo ataweza kuchukua, na maamuzi haya yanaweza yakawa ni maamuzi mabaya sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa familia nzima ya Diamond Platnumz. Sasa hapa Mange Kimambi hapa anasema kwamba Zuchu itabidi ukubali kumwacha msanii Diamond Platnumz, au Diamond Platnumz itabidi aachane kabisa na Zuchu, kwa sababu kuna siku tu hawa watu watafikia hatua za kuuana au kutoana uhai. Hilo ndio jambo ambalo Mange Kimambi ameweza kuongea kwamba msanii Diamond Platnumz ataweza kutolewa uhai siku moja na Zuchu kutokana na hasira na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo kuanzia sasa hivi Diamond Platnumz itabidi awe makini sana pale ambapo anamkaribisha hata Zuchu nyumbani kwake na vitu kama hivyo, kwa sababu Zuchu bado atakuwa na vinyongo, Zuchu bado atakuwa na kisirani na wanawake mbalimbali ambao bado wanatoka na Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wanasema kwamba msikilizeni Mange alichoongea kina point na msichukulie poa. Kama kuachana basi ni vema tu muachane sasa hivi, na kama kuendelea basi muendelee kwa kupendana kweli kweli, kwa sababu kuna siku mahusiano yenu hayo yataweza kumwaga damu kwa sababu ya wivu. Bana, jambo hili ni zito kidogo. Tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa nakuletea habari na story mbalimbali. Asante sana.
Haya ndugu zangu, leo na story mbili tatu hivi za kuwapa tamtamu. Story ya kwanza nitawapeni ya Diamond na King'ang'a, kinachoendelea kwa sasa hivyo yani. Ndugu yetu yule King'ang'a na hali ngumu. Anyway, haya, nawapeni hiyo ya King'ang'a na Diamond, alafu nimepata video sasa hivi sasa ambazo ziko clear zaidi za tukio lilivyotokea la Gigy Money na Uncle T mpaka kupigana ngumi jana. So yani kuna kitu ambacho I don't know, I have this thing yani huwa inanibother yani si mwanaume kumpiga mwanamke. Alafu si kwa nini tunasema wamepigana, hawajapigana. Ni yani hapa cha kusema ni kwamba mwanaume kampiga mwanamke, you know, at the end of the day yule yani still ni mwanaume yule, you know. Na hichi ndo kitu ambacho wanawake inabidi wakikumbuke siku zote. Wanaume wanaojiweka mashoga manini, msiwachukulie kama mademu wale. Wale ni wanaume wale. Kwenye ngumi wanakuwaga yani wanaume kamili yani kabisa yani. Yani wale kulegea kwao labda ni wakiona you know, ndo wanalegea legea, lakini kwenye ngumi wa kiume wale. So hii tuseme ni kwamba ni issue ya mwanaume kumpiga mwanamke. Although kwenye video yani anyway, njoo. Haya ndugu zangu, leo na story mbili tatu hivi za kuwapa tamtamu. Story ya kwanza nitawapeni ya Diamond na King'ang'a, Kinachoendelea kwa sasa hivyo yani. Ndugu yetu yule King'ang'a na hali ngumu. Anyway, haya, nawapeni hiyo ya King'ang'a na Diamond, alafu nimepata video sasa hivi sasa ambazo ziko clear zaidi za tukio lilivyotokea la Gigy Money na Uncle T mpaka kupigana ngumi jana. So yani kuna kitu ambacho I don't know, I have this thing, yani huwa inanibother, yani si mwanaume kumpiga mwanamke. Alafu si kwa nini tunasema wamepigana, hawajapigana. Ni yani hapa cha kusema ni kwamba mwanaume kampiga mwanamke. At the end of the day yule yani still ni mwanaume yule. Na hichi ndo kitu ambacho wanawake inabidi wakikumbuke siku zote. Wanaume wanaojiweka mashoga manini, msiwachukulie kama mademu wale. Wale ni wanaume wale. Kwenye ngumi wanakuwaga yani wanaume kamili yani kabisa yani. Yani wale kulegea kwao labda ni wakiona ndo wanalegea legea, lakini kwenye ngumi wa kiume wale. So hii tuseme ni kwamba ni issue ya mwanaume kumpiga mwanamke. Although kwenye video yani anyway, njoo. Haya ndugu zangu, leo na story mbili tatu hivi za kuwapa tamtamu. Story ya kwanza nitawapeni ya Diamond na King'ang'a, kinachoendelea kwa sasa hivyo yani. Ndugu yetu yule King'ang'a na hali ngumu. Anyway, haya, nawapeni hiyo ya King'ang'a na Diamond, alafu nimepata video sasa hivi sasa ambazo ziko clear zaidi za tukio lilivyotokea la Gigy Money na Uncle T mpaka kupigana ngumi jana. So yani kuna kitu ambacho I don't know, I have this thing, yani huwa inanibother yani si mwanaume kumpiga mwanamke. Alafu si kwa nini tunasema wamepigana, hawajapigana. Ni yani hapa cha kusema ni kwamba mwanaume kampiga mwanamke. At the end of the day yule yani still ni mwanaume yule. Na hichi ndo kitu ambacho wanawake inabidi wakikumbuke siku zote. Wanaume wanaojiweka mashoga manini, msiwachukulie kama mademu wale. Wale ni wanaume wale. Kwenye ngumi wanakuwaga yani wanaume kamili yani kabisa yani. Yani wale kulegea kwao labda ni wakiona ndo wanalegea legea, lakini kwenye ngumi wa kiume wale. So hii tuseme ni kwamba ni issue ya mwanaume kumpiga mwanamke. Although kwenye video yani anyway, njoo.